Mamlaka ya Yesu ndani yako. Neno hili mamlaka ni ile hali ya uwezo anaopewa mtu wa kutenda, kusema au kutoa miongozo mbalimbali. Ili uwe na mamlaka, kuna vichocheo vya mamlaka. Ukishajiona hivi vina reflect kwako, jijue una mamlaka, jijue una uwezo. Ukiona havireflect kwako, jue ni dhaifu sana, ni mtu mwoga sana. Lakini mamlaka yanajengwa na misuli kadhaa katika maisha ya watu. Mamlaka yanatengenezwa. Sasa ukisema mamlaka, kila mtu anataka kuwa na mamlaka, lakini mamlaka yanajengwa, yanasababishwa. Namba moja, mamlaka haiangalii nguvu za mpinzani, inaangalia uwezo. Ground ya mamlaka. Mamlaka inasababishwa na kitu cha kwanza ni kujiamini. Andika kujiamini. Kujiamini. Unaweza ukapewa mamlaka lakini usijiamini, ile mamlaka inakuwa haina chochote kwako. Wewe kama unajiamini uta exercise mamlaka ulionayo. Lakini hujiamini utapigwa huku una mamlaka. Yaani kujiamini ndiyo nguvu, ndiyo mamlaka. Hujiamini hata kama una misuli na kifua kiasi gani, wewe utapigwa tu. Lakini ukijiamini utaambia magonjwa, mimi najiamini. Haleluya. Utawaambia umaskini, mimi najiamini. Na ukijiamini utashinda. Sema amen. Kujiamini kunaondoa hofu, mashaka, wasiwasi. Mtu anayejiamini haogopi tena, hana mashaka tena, hana wasiwasi tena, hatetemeshwi, maana anajiamini. Mtu anayejiamini haangalii uwezo wa adui yake, anaangalia uwezo ulio ndani yake. Anajiamini. Wanangu, najiamini dhidi ya mafrimasoni wote, najiamini dhidi ya wachawi wote, najiamini dhidi ya kila mshirikina. Ni ile roho ya kujiamini. Hujawahi kumuona mtu kama ni mwimbaji hawezi hata kujisikiliza? Yaani haamini anachokifanya ni kizuri, yaani hata kujisikiliza hawezi. Hujawahi kumuona mtu hawezi hata kujiangalia kwa kioo kutulia, maana anajitoa makosa kila eneo. Nisikilize, maisha ninayoyasema sizungumzii juu ya mwili, mimi nazungumzia juu ya wewe uliye rohoni. Na wanangu, siku moja utavuaga huo mwili, utajifahamu afu utacheka. Daudi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu sana isiyo na mfano. Watu wanajikataa kataa tu. Unajikataaje? Miaka hiyo mimi nikiwa mtoto mtoto nilikuwa mfupi sana zaidi ya hapa. Alafu ilikuwa nikiwaona warefu kama kina Eliakim, nasema jamani, hili libraza hili. Hivi naje kununua viatu vya soli ndefu. Acheni wewe, sio hichi kinachoonekana. Nisikizeni wanangu. Na kuna watu wengine wana virangi vyao vizuri, wanang'ang'ana kujikoboa wawe nao wazungu. Wewe acha hayo mambo, acha hayo mambo, acha hayo mambo. Ulivyo hivyo unalipa Bwana. Nasema unalipa wewe. Acha hayo mambo, acha mambo hayo. Nikawa natafuta warefu, natafuta warefu, natafuta warefu. Mimi ningekuwa mrefu, ningekuwa mrefu. Pepo haipigwi na kimo. Kamuulize Goliath kwa Daudi. Pepo haipigwi na kimo. Maisha sio mwilini, maisha ni rohoni. Nataka leo ujiamini. Nisikilize, hata kama una mapengo jiamini. Hata kama una kipara jiamini. Nataka ujiamini ili wale wazee wa kwenu wakikuona, wale wachawi na washirikina wakikuangalia, wanaona kamwili kaajabu ajabu, lakini huko ndani uhai unatokea, uzima unatokea, maisha yanaendelea. Sema amen. Nataka ujiamini. Nataka nijenge kizazi cha watu wanaojiamini. Nataka nijenge kizazi cha watu wanaojitambua. Wamelala usiku, majinamizi yanakuja, mashetani na mapepo, alafu mtu analala kwa kitanda anasema mazingira haya yako mikononi mwa Bwana, hakuna atakayeniweza. Nataka ujiamini. Nataka ujiamini. Nataka usitishwe. Usitishwe, usiogope.
Mtu aje na mkasi wake kukunyoa, anapokaribia kitanda chako anashangaa unakoroma, lakini panatokea lijosefu lingine ambalo halilali, linauacha mwili wake, linanyanyuka. Labda wewe. Nehemia sura 6 mstari wa 10.
Akaingia nyumbani mwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa.
Mwana wa Delaya
Naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua.
Naye akasema
Naam, wakati wa usiku watakuja kukuua. Nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie?
Nami nikasema, yani una Yesu, una Roho Mtakatifu, una Mungu Baba, serikali yote ya mbinguni inakuangalia, ufalme wa Mungu uko juu yako. Yani wewe ni wa kukimbia wewe? Yani wewe eti yakukajaribu na kukimbiza, unashindwa hata kuomba wewe. Wapo watu watakiwa wakimbie, lakini sio mimi wala sio wewe. Anasema mtu kama mimi kweli nikimbie? Hivi nikikimbia mimi mambo yanakuwaje?
Naye ni nani akiwa kama mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia.
Hapana.
Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma, lakini amefanya unabii huu kinyume changu.
Nikatambua na tazama, huyu hajatumwa na Mungu, lakini huyu amekuja kunipinga,
Nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri.
lakini ameajiriwa. Kuna watu wameajiriwa kwa ajili ya maisha yako. Tunaenda kuwamomonyoa, tunaenda kuwashusha. Kuna mahali kabisa katika Yohana Yesu anaambia, hamjua kwamba ninyi ni miungu, ndinyi miungu, ndinyi miungu. Yani wewe ulivyo ni Mungu, wewe ndinyi miungu. Unakimbiaje? Eti nimkimbie Mama Ali? Yani inakuwaje? Ukiangalia maandiko, namba 2, mtu mwenye mamlaka ana ujasiri. Ujasiri ndio nguvu, kujiamini namba 1, namba 3 ujasiri. Na ukishakuwa na hivyo vi element hivyo, unaruhusu operation za kimungu zikutumie. Mungu anatafuta watu wanaojiamini na watu majasiri. Yaani ukiwa na hicho ndio unasababisha nguvu. Wewe ni jasiri. Kama huna ujasiri, basi wewe utakuwa mtumwa wa watu, lakini watu wa ujasiri. Mithali 28 mstari wa kwanza,
Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu,
waovu wanakimbia, they run, ila nini?
bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Bali wenye haki ni majasiri kama nini?
Simba.
Acha vile vidhambi, ndio maana unakimbia kimbia. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, ila wenye haki joy ni majasiri kama simba. Namba 3, kujitambua, kujiamini, ujasiri na kujitambua. Jamani, kutokuwa na ufahamu wa kujitambua, wa utambuzi ni udhaifu. Jitambue, acha kulialia. Watu wako Mungu, Mungu, angalia, angalia au kijana ameanza maisha juzi, lakini leo angalia ana uwezo huu. Mungu, mi umeniacha wapi? Acheni maneno hayo. Kila mtu ana njia yake. Najua na njia yangu ambayo itanifanikisha, maana kwa Bwana miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja sawa na miaka 1000. Najua. Hakikisha unajitambua. Ukijitambua mambo yataenda, mambo yatafanikiwa. Nikupe andiko moja katika kujitambua. Nisaidie kitabu cha Waamuzi sura 6 mstari wa 11.
Malaika wa Bwana akaenda kaketi chini ya mwaroni
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra,
uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwezebeli,
uliokuwa mali yake Yoashi Myezebeli,
na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo
na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani chini ya shinikizo,
ili kuificha machoni pa Midian.
maana ile ngano italiwa. Wapo wazee wanakula ngano zetu. Kwa mtu ameficha kangano kake, mtu ananyonyesha mtoto hataki watu wamuone, jicho baya la yule mchawi, anaficha, watu wanaficha ngano kama nani?
Gideon.
Yaani eti wewe ni wakuficha, unajificha kwa maadui. Ni kanisa hilo.
Waandaa meza. Sikiliza, endelea na lile andiko.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia.
Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa.
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu?
Mbona tumeishiwa? Mbona tunaumwa?
Waliotuhadithia?
Mbona tumechoka? Si ndio maswali tunajiuliza leo? Ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona siolewi? Mbona sioi? Mbona sijengi? Akamaliza akasemaje?
Yako wapi matendo ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, si yeye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia mikononi mwa Midian.
Ila sasa ametutupa, na
Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu.
Bwana akamtazama akasema, wewe hujijui, mimi sikutii nguvu, wewe jitambue tu ulivyo hivyo. Wewe ukienda mambo yanaenda kugeuka. Namuona amekaa kwa kiti kingine zaidi ya kiti anachokikalia. Anayoyafanya kwa kiti kile ndio anafanya kwa kiti kingine. Sasa kazi yangu ni kurudisha. Ninatamka toka kwenye kile kiti kingine. Nasema Tekla aishivyo Mungu na kutoa kwenye kile kiti kingine. Nimeshakiona, toka kwenye kile. Nataka kule usiwasaidie. Njoo huku. Sema ninajitambua.
Ninakitambua.
Ninakuita Tekla.
Ninakuita Tekla.
Njoo huku.
Njoo huku.
Toka kule.
Toka kule.
Usiogope. Nyosha mikono yako. Kuna watu usiku unaweza ukajikuta unakula, lakini kile chakula sio kama ni ndoto. Alafu umepigwa marufuku, chakula kingine kimewekewa beria na mipaka fulani. Kile kingine ndio kinaruhusiwa kifanye kazi kwenye mwili wako. Ninafungua utumbo wako wa chakula cha kawaida, maana neema yako iko hapo. Ninaondoa ile lea iliyofunga. Natamka ukale chakula, sio vile vingine. Sasa neno la Yesu ni sheria, sio ombi.
Nilitenguka kwanza mguu huu hapa, lakini leo nilivyofika hapa kanisani mikono yote inauma huku hivi na hii miguu yote inauma kwenye visigino.
Nenda pale ile madhabahu ya juu ukaishike. Ayasema katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu,
naomba ujasiri wa kimungu,
naomba ujasiri wa kimungu uwe ndani yangu.
uwe ndani yangu, Kila roho ya kutokujiamini,
Kila roho ya kutokujiamini
ninaikataa kuanzia sasa.
Ninaikataa kuanzia sasa.
Je, ni nani wa kulingana na wewe?